Okay, mambo vipi mtazamaji wa Bongo5 TV? Kama kawaida yetu tuletea exclusive interview na wadau mbalimbali wa sanaa, lakini leo kuna taarifa ambazo si nzuri, naweza kusema taarifa za msiba, na msiba huu ndugu yetu Jose ambaye ni mkurugenzi wa bendi ya Mapacha watatu, na kikubwa zaidi kuna ajali imetokea ya basi, sijui ni basi sijui ni nini, lakini kuna baadhi ya waimbaji wake wamefariki dunia, muimbaji na pamoja na dansa kama unavyosikia. Muimbaji alikuwa anaitwa Erick Kantona.
Maimartha wa Jesse.
Japokuwa sijaelewa thamani ya mapenzi. Mapenzi si kitu kama cha mchezo. Pasco Kagisa. Kilibata Limbumba Beldame Jackie Pemba Judith Moshi.
Na Jose hapa atuambie nini kimetokea. Mambo vipi Jose?
Mambo poa.
Poleni sana kwa msiba bro.
Asante sana.
Okay, labda kwa ufupi nini kimetokea?
Kilichotokea ni kwamba ni usiku wa alfajiri ya leo majira ya saa 9 Erick Kantona, mwimbaji wa Mapacha ambaye tumekuwa naye kwa muda mrefu toka 2015 amepata ajali, na bahati mbaya katika waliofariki katika ajali ile ni yeye peke yake, na wengine wamepata tu majeraha, unaona, wameumia, kuna ambao wamevunjika miguu, na kama ulivyosikia kuna mwingine ambaye wakati tunaongea hapa tumepata taarifa kwamba amefariki Muhimbili pale, kwamba ni kweli Erick hatupo naye amefariki. Na taratibu za maziko tumekubaliana kwamba wanamuziki, jumuiya ya muziki wa dansi, tunakutana kesho saa 5 hapa Vijana Social kuweza kuzungumza na kuweza kupanga kamati pamoja na kutoa ratiba nzima, kwa sababu lazima tuwasiliane na familia yao. Tumepata namba ya mama yake mzazi na ndugu zao, na tayari washapata taarifa ya msiba. Kwa hiyo tupo katika makubaliano ya kuweza kuangalia kwamba kutokana na gharama na vitu kama hivyo, familia kama wakituelewa basi tutamstiri hapa mwenzetu. Lakini kumbuka kwamba Erick Kantona yeye alikwenda kwenye show ya bendi nyingine, kwa sababu sisi jana tulikuwa hatufanyi show, tumepumzika. Kwa hiyo yeye walimuomba bendi ya rafiki yetu Max ambaye naye alikuwepo, ni mmoja wa watu ambao wameumia.
Max yupi huyu producer ama
Max mwanamuziki, kuna mwanamuziki mmoja anaitwa Max, ni mwanajeshi. Ni mwanajeshi. Kwa hiyo naye amevunjika miguu. Kwa hiyo sisi tulikuwa tupigi, ni bendi ya Max ambao huwa wanamkodisha. Kwa hiyo wakati wanamaliza show, wakati wanarudi ndio wakapata hiyo ajali. Kwa hiyo
show ilikuwa wapi?
show ilikuwa ni Boko. Walikuwa wanapiga Boko. Kwa hiyo wakati mimi nimepumzika saa 9 ndio nikapewa taarifa hiyo. Kwa hiyo nikaamka nikamfuatilia mpaka Lugalo. Lugalo ikashindikana, wakasema kwamba tumhamishie Muhimbili. Kwa hiyo alifariki akiwa njiani, akiwa tunampeleka Muhimbili. Ya.
Walikuwa na gari gani wao?
Wao walikuwa na, wanasema kwa mujibu wa taarifa wanasema ilikuwa ni Starlet, na hata kwenye baadhi ya picha ambazo zimepostiwa inaonekana ni Starlet ya. Yeah. Na wanasema ni gari ambao wao wamegongwa. Ni kuna mtu ambaye alikuwa ametoka Kibo Complex akielekea Boko kule. Kwa hiyo yeye ndio aliwagonga, na ile gari ambayo aligonga ilikuwa nani imepinduka, na yule dereva alikimbia. Na unaona eh? Yeah.
Poleni sana.
Yeah, tunashukuru sana.
Na huyu mwingine aliyofariki ni dancer wa hiyo bendi nyingine hapo.
Ya, yule alifariki ni dansa wa hiyo bendi nyingine ambaye lakini pia nilimuona alishawahi kuja kutembea kwangu na mfahamu. Kwa hiyo nao sijui taratibu ziko vipi. Kwa hiyo kuna baadhi ya wanamuziki wengine, nisikia ni wanamuziki karibu 5 6 ambao wameumia umia sana na wako hospitali, wako wengine wako Lugalo, wengine wako Muhimbili. Kwa hiyo tunafanya taratibu za kwenda kuwaona pia na kuangalia jinsi gani tutaweza kumstiri mwenzetu Erick Kantona ya.
Labda Erick Kantona, labda kwa watu wasiomfahamu vizuri, umefanya naye kazi kwa muda gani na mmefahamiana vipi?
Erick Kantona ni mwanamuziki ambaye kwanza mimi nilimfahamu aliwika akiwa na Diamond Musica. Waliimba ile Mapenzi Kitu Gani.
Ah, okay.
Yeah, yeye alikuwepo pale, waliimba nyimbo zingine Sandra. Alifahamika sana, ni mtu ambaye kiukweli katika tasnia ya muziki wa dansi anafahamika sana. Ni mwanamuziki ambaye ana discipline, ni mtu ambaye ni mcheshi kwa watu, alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anapendwa sana na watu, unaona? Na ufanisi wake wa kazi ulikuwa ni mzuri sana, ndio maana hata mimi nilipelekea kunivutia kufanya naye kazi. Mimi nilianza kufanya naye kazi 2015 ya mpaka leo. Yeah.
Labda neno lolote kwa ndugu jamaa na marafiki, watu ambao wanahitaji kuangalia kusupport ama wasogee maeneo gani ambao msiba unaweza kusema upo?
Ya msiba huko kwenye familia mke wake kule Kibaha, lakini sisi kama wadau wa mziki wa dansi na wanamziki pia kwa ujumla tumekubaliana kwamba tukutane hapa Vijana Social Hall, ambako kesho Jumapili saa 5 asubuhi mapema wadau wote wanamziki wote wa dansi, Erick Kantona ni mwenzetu, kwa hiyo tunaomba wote tukutane kwa pamoja bila kujali utofauti wa bendi. Sisi wote katika matatizo kama tunakuwa wamoja. Kwa hiyo ni mategemeo yangu kwamba tutakuwa kwa wingi, tutakutana ili nia na madhumuni kuweza kulifanikisha swala la mwenzetu, kwa sababu hatujui kesho nitakuwa ni mimi au atakuwa ni nani. Kwa hiyo inapofikia swala la changamoto kama hizi, misiba, vitu kama hivi, basi kubwa zaidi ni kujitoa kwa maana kuweza kumstiri mwenzetu.
Asante sana.
Ya, asante sana.